النبي الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان ووفقنا للإحسان. اللهم اجعله نورا وهدى ورحمة. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمارنا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا، وذكرنا منه ما نسينا وعلمنا ما جهلنا وفهمنا منه ما قرأنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا، واستعملنا به سرا وعلانية برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kuanza tena darasa yetu ya tafsiri al-Quran hapa msikitini Masjid An-Nur, iliyokuwa kwa muda mrefu kabisa ikipelekwa na shekhe letu kipenzi chetu murshid wetu Sayyid Bahsan, jazahullahu khairan insha Allah. Naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwona mtihani kiasi, idha ahabba Allahu qauman ibtalahum. Insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe shifaan ajilan ghaira ajilin insha Allah. Mahali kama hapa awe ni mwenye kuipeleka insha Allah Ta'ala. Na yeye siku zote alikuwa anatuambia kwamba mtu mara nyingine usafiri, mara nyingine huwa ni mgonjwa, mara nyingine duniani huondoka. Ni ada ya mwanadamu, ni sote. Na alhamdulillah, Mungu amjaze khairi, ametupa sisi training. Niko na ndugu yangu Fayyad hapa Abu Daini, jazahullahu khairan, takuwa tunashirikiana inshallah taala, naye atakuwa anaipeleka darsa, na tunaamrishwa, tunavyoamrishwa na shekhe letu ndivyo tunavyokwenda inshallah. Mwenyezi Mungu ampe afya na Mwenyezi Mungu amayid ndugu yetu Fayyad bi ruhi al-Qudus. Na mimi inshallah kwenye safari zangu za da'wa kusafiri, manake leo itakuwa ni ya mwisho, niwe nizunguke huko kwingine inshallah, uzunguni na wapi nifanye dawa zangu. Mwenyezi Mungu nyuso kama hizi alizokusanya nazo kwa muda mrefu, anipe na mimi taufiki inshallah, tukutane fi firdausi al-a'la pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya tulosomewa na ndugu yetu jazahullahu khaira, sauti nzuri sana mashaallah, na aya 262 ndivyo tulivyofika. Tunachukua kipande kidogo kidogo inshallah taala, na tulifasiri mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin ambatat sab'a sanabila ila akhir alaya. Wiki iliyotangulia tuliangalia aya ya 272, alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah. Tulisema aya hii ya 262 ina vigawanyo takriban vitano. Cha kwanza, alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, wale wenye kutoa mali yao kwa njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Na tumeeleza darsa iliyopita, wiki iliyopita, kipande hichi. Cha pili, thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha. Alafu baada ya kutoa sasa ndio si kwamba atakutia, nimekufanyia, ni mimi nimekuinua, ni mimi ndio, mannan wala adha. Tutakuja leo kueleza kipande hichi. Kipande cha tatu, lahum ajruhum inda rabbihim, mwenye kulipa na anayofanya na ikhlasi malipo yake akingojea kwa Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe jalla jalaluhu. Kazi ndogo unaoifanya malipo ni makubwa. Allah subhanahu wa ta'ala ada yake kabisa, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mwenye Nusu ya usiku umefanya qiyamul layl, ukaswali salatu alfajri jamaa, walipo kwamba usiku mzima wewe ulikuwa ukifanya ibada tu. Angalia malipo yake, qalilun, ni makazi chache kabisa, lakini malipo ni mengi sana. Lailatul Qadri usiku moja na akulipe miaka 83 na nusu. Hivyo hivyo yaumu Arafa ufunge siku moja na akulipe miaka miwili ya kusamehewa madhambi, mwaka uliopita na mwaka ujao. Allah subhanahu wa ta'ala mara kwengine anakwambia innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Hasa hapa anasema lahum ajruhum inda rabbihim, malipo yao hawa wanayotoa malipo yao yapo kwa Mola wao subhanahu wa ta'ala, wala hakukwambia nitakupa tu kadhaa. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Hasa kipande cha tatu hicho. Kipande cha nne kwenye aya kama hii ni wala khawfun alaihim, hawana khaufu watu kama hao wanayotoa kwa njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hawafatilizi mannan wala adha, lahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim. Tutakuja kueleza hii ni wala khawfun alaihim, na alafu kipande cha mwisho cha tano wala hum yahzanun, nacho ni kipande cha tano. Tutakuja inshallah tukiwafikiwa na Mwenyezi Mungu tupate kuimaliza aya kama hii, alafu ndugu yetu Fayadh ndio ataendelea biidhnillahi alkarim. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Suratul Baqara anawasifu watu, na mwenyewe jalla jalaluhu anapenda watu watoe, hata kama huna uwezo, hata kama una wewe shilingi mbili, moja toa, itakuvutia mengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema pengine mara nyingine kutoa moja ni zaidi ya mtu aliyotoa 100 na zaidi. Manake wewe una mbili, moja nusu ya mali yako umetoa. Hasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda wenye kutoa fi sarrai wadharai. Una uwezo, una nguvu, toa. Manake umeambiwa anfiq, ni kama unapokwenda mabaharia baharini, yule samaki haji hivi hivi, ukimwekea tu kile haji hivi hivi. Ndugu zetu watatuambia lazima wewe umlishe kidogo, ndiyo sasa akubali, ndiyo sasa atakupa wewe, utachukua kingi sana. Naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile anfiq unfiq alayk, wewe toa, nionyeshe, sema lakini sina mimi mwenyewe maskini, towe nini mimi mwenyewe nataka. Ni kama yule aliyokwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, mimi nimeangamia mimi. Kwa nini umefanya nini? Nimelala na mke wangu mimi mtana wa Ramadhani. Hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamweleza kwamba lazima ufunge siku 60, itqu raqaba, ama ufunge siku 60, ama walishe watu 60. Hasa akasema mimi lakini sina ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaomba masahaba wachanganye changanye wampe, akamwambia haya, nenda katoe sasa. Akamwambia Rasulullah, kuna mtu maskini kunishinda mimi? Akamwambia hakuna, sidhani kuna mtu maskini kunishinda mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya, chukua wewe sasa, nenda kachukue wewe. Sasa ni muhimu kutoa. Kwenye kutoa, ayu alahbabu fillah, ndio wayavuta mengi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuwasifu wale wenye kutoa, alladhina, wale yunfiquna amwalahum. Tulisema Mwenyezi Mungu amewanisibishia wao kwamba mali yao, lakini mali kwa ukweli ni Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe jalla jalaluhu anasema anfiqu mimma razaqnakum, tulioruzuku nyinyi toweni. Aya hiyo tumeeleza kutoa kwenye njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni vipi. Sasa ni kipande cha pili, thumma pale thumma yenyewe peke yake anasema pale, mara nyingine unapotoa humpi maneno pale pale mtu unampa, pengine aje baada muda aweje kuomba tena, hasa ndio unamtupia maneno. Thumma la yutbi'una, hawafuatilii, maana hafuatishi yale wametoa, mannan wala Anakwenda anakwambia, wewe mambo kazi yako ni kuomba tu wewe, mimi wakumbuka siku fulani nimekupa, nilokuinua ni mimi. Ukawa ile mannan ni kwenye kumfedhehe mtu mbele za watu ama kumuudhi, akaambia pengine niregeshee mali yangu, wewe ikiwa hali yako ni hivi, niregeshee na nini. Sasa almannu, wanazuoni anasema almannu min kabairi dhunub, ni kwenye madhambi makubwa makubwa. Mwenyezi Mungu anatuamrisha kutoa, lakini kuna vitu vinavyoharibu ukitoa. Allah Subhanahu wa Ta'ala, aya nyingine itakayofuatia itaelezwa kwa urefu inshallah, anasema ya ayyuhalladhina amanu. Sayyidina Abdullah ibn Abbas anasema Mwenyezi Mungu akisema ya ayyuhalladhina amanu, kuna mambo ya kuamrisha ama ya kukataza. Kaa tayari kuchukua amri. La tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, usiharibu thawabu za sadaqa uliyoitoa bilmanni, kwenda kumwambia mtu nimekufanyia hivi, nimekufanyia hivi, nilokusaidia ni mimi, kazi yako ni hivi, wal adha, kumudhi. Mara nyingine moja shekhe alitoa mfano, anasema ni kama mtu maskini, jua kali, taabani, wewe uko kwenye gari lako, air condition anafanya tamkini, akawa amekubishia tu kidogo hivi kukuomba umteremshie kidogo, ataka nini wewe? Mbona tusumbua, ondoka ondoka. Afadhali ungenyamaza kabisa. Ile adha unapo maskini ni mtu jua, pengine ni njaa nini. Ikiwa Mwenyezi Mungu kwenye aya itakayofuatia hii asema qaulun ma'rufun khairun min sadaqatin yatba'uha adha, kule kumpa mtu maneno mazuri, inshallah ndugu yangu Mwenyezi Mungu atakufungulia. Kuna mara nyingine inshallah, sina pengine nafasi saa hii. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukataza alman wal adha, kuudhi watu kwa vitendo zako, kwa maneno yako, ukampa mtu maneno mazito mpaka yapeleke kuharibu ile sadaka uliyoifanya, mpaka ajute kwa nini tu nimemwomba. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam kutueleza hatari ya alman. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Sayyidina Abu Dharr radhiyallahu anhu wa ardhah, anasema thalathatun, watu sampuli tatu, la yukallimuhumullahu yawma alqiyamati, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hazungumzi na wao kwa rahma, wala yanzuru ilayhim, wala hawaangalii kwa jicho la rahma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala yuzakkihim, wala hawatakasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walahum adhabun alim, na wanayo na wameandaliwa na Mwenyezi Mungu adhabu yenye maumivu sana, adhabu kali kabisa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Dharr anasema ameirejelea hadithi hii mara tatu, yosema tu watu sampuli tatu Mwenyezi Mungu hazungumzi na wao, hawaangalii kwa jicho la rahma na hawatakasi, na atawatupilia motoni moto mkali ameandalia. Amerejelea tena mara tatu, anasema mpaka tukamwambia ya Rasulullah, manzo khabu wa khasiru, hawa wamepata hasara kubwa sana watu kama hao, nani hawa? Akasema man hum ya Rasulullah, nani watu hawa ambao hawapati radhi za Mwenyezi Mungu, hawaangaliwi na rahma? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuwasifu sifa zao, akasema almusbilu izaru, ni yule mwenye kufanya kibri, nguo zake akawa amezirefusha, wazivuta, yotembea kwa kibri. Ma asfala alka'bayn min izarin fa fi nnar, mwenye kuwa nguo yake ni mrefu mrefu kwa kibri. Sahaba ingine, Rasulullah, yetu mara nyingine ni mrefu na si wewe. Sayyidina Abubakar, Mtume sallallahu alaihi wasallam, si wewe hivi, ni yule mwenye kufanya na kwamba yotembea kuyavuta kwa kibri na nini. Wa pili, walmannan, na yule mwenye kuwa kwamba ametoa lakini sasa yokufuatilia na maneno na kuudhifu Yuwa kusumbua na nini kwa kile kidogo alokupa. Walmunafiqu sil'atahu bilhalafi alkadhibi, na mwenye kupeleka biashara yake kwa yamini ya urongo. Mimi wallahi nimenunua kwa 3,000, nipe tu pesa zangu mimi, sitaki hata faida kwako. Kumbe amenunua na shilingi 2,000. Biashara itakwenda, lakini haina baraka. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema baraka Mwenyezi Mungu ataifuta. Na ni wangapi leo? Kila mmoja ni wallahi, lakini shilingi 1,000 kuivunja hivi ni kama shilingi 50, zaenda tu mara moja na nini, pesa hazina baraka. Lakini ukirudi nyuma mara nyingine, mimi wallahi akhi, nipe tu ile rasilimali yangu tu, mimi nimetoa shilingi 2,500 kununua mimi, basi nataka tu nipe tu pesa zangu mimi, hata sipate chochote. Kumbe yeye tayari amenunua tu na shilingi 1,500. Kule kutumia jina la Mwenyezi Mungu imesukuma biashara iende, lakini baraka hakuna. Na huko siku ya Kiyama kuna mambo ambayo umeandaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa pili, Abi Darda, an Abi Darda pia amepokea tena akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulul janna, anasema haingii peponi nani? Wanazuoni anasema mtu mu'min aliyosema la ilaha illa Allah, tunaamini kwamba yeye hata akifanya hayo madhambi atapelekwa achomwe, amaliziwe madhambi yake, mwisho atapelekwa peponi. Kama mfano, man qatala mu'minan mutaammidan fajazauhu jahannama khalidan fiha, Mwenyezi Mungu asema watakuwa milele motoni. Lakini wanazioni wanasema tulul iqamati, kuna kafiri khalidan fiha ni milele, atabakia hapo hatoki. Lakini mtu aliyokuwa na la ilaha illa Allah atapelekwa achomwe, na huyo aliyofanya atabakishwa motoni kwa muda mrefu, alafu ndio atolewe. Na Mtume wa sala asema la yadkhulul jannata, wenye kuwa na sifa kama hizi hawaingii peponi. Mbeleni wataingia. Wanazuoni anasema mwanzo watachomwa sana, alafu ndio watakwenda peponi. Nani hawa? Mtume wa sala asema aqun waliyadhu billah, ni mtu aqul walidaini, ni mtu ambaye hajali wazazi wake, anawadharau na nini. Huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam, fadhila zote alizotendea wazazi wako waliokufanyia, ikiwa wewe na leo wako wangapi leo mzazi utaki hata kumpigia simu, utaki kumjulia, akikuzungumzisha ni kibri na nini. Asema Mtume wa sallam hawaingii peponi, wala mannan, wala mtu mwenye kuwa na sifa ya mannan, kwamba nimekupa, nimekufanyia, nimekuwa hivi, nilokuinua kama si mimi, kama ni hivi na nini, maneno kama haya. Wala mudminu khamrin, wala mwenye kudumu kunywa pombe. Hawa wote lau watatubia wataingia peponi, lakini wakafa na mzazi wake amekufa, hayuko radhi na yeye. Radhi ya Mwenyezi Mungu imefunganishwa na radhi ya mzazi, ridha Allahi fi ridha alwalidain. Mtume wa sallam anasema, na huyu mwenye kuwa mapombe, yoendelea na mapombe na manini, afe mpaka hivyo, waliyadhu billah. Na mtu Mtume wa sallam anasema anakufa anavyoishi. Ukiwa waishi kwa njia za khairi, sala, uko msikitini, uko juu ya msahafu saa zote, utapata hatima yako hapo hapo unavyoishi. Na huyu kuna wangapi ndugu zangu, mtu amelewa, amekenda, yuko pale clubbing, aende iko na swimming, asijue pale, anguke ndani ya swimming, afe na ulevi wake. Na mtu atakuja kufufuliwa. Mtume wa sallam, yuhsharu almar'u ala ma mata alayhi, au kama qala, utakuja wewe ni mlevi mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Wala mukadhibun biqadari, na yule mwenye kuwa haamini qadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naye si wenye kuingia peponi. Na ni wako wengi, hakunisikiza mimi, angenisikiza gari ingempiga. Nimemkataza Usitoke usiku, usiende safari ya Malindi usiku, ni hatari. Hukunisikiza, angalia sasa, amevunjika vunjika, amekuwa hivi. Nimekuwa kama Nabiullahi Musa alipokuwa amekutana na Nabiullahi Adam, akamwambia, lakini wewe kwa nini umekula ule mti? Tukawa sisi sote tuko peponi, tuko starehe, kwa nini wewe umeasi ukala ule mti wewe? Sasa tungekuwa wasema hivi kweli wewe Mtume Mwenyezi Mungu, wafikiri Mwenyezi Mungu hakupanga kwamba tutakuja duniani, tutaishi, pepo imeandaliwa, mambo haya yote ni kule tu mimi kula, ndio basi Mwenyezi Mungu amebadilisha kila kitu akapanga pale. Haya yote yamepangwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu, mambo yatakwenda hivi, yatakwenda hivi, yatakwenda hivi. Sasa qadari ya Mwenyezi Mungu ndiyo moja kwenye nguzo za imani, wa min qadari khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala. Qadar uipende ikufurahishe isikufurahishe, yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala huwezi tu kuizuia hivi hivi. Sasa na wengine Mtume sallallahu alaihi wasallam pia almannan hawa kututahadharisha, anasema thalathatun la yanzuru ilayhim, la yanzuru Allahu ilayhim yawm alqiyama, watu sampuli tatu Mwenyezi Mungu hawaangalii kwa jicho la rahma, hawaangalii wala na wao hawawi wenye kuwa wanaitwa kumwona Allah subhanahu wa ta'ala. Al-aqu liwalidayhi, ni hatari sana. Utaona kwenye madhambi makubwa makubwa mazito mazito ni mtu mwenye kumaasi wazazi wake, mwenye kuasi wazazi wake. Na kwenye ibada muhimu kabisa utaona waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, wazazi moja kwa moja, wa bilwalidaini ihsana. Na hapa vile vile ukawa umefanyia mabaya wazazi wako, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu naye hakuangalii kwa jicho la rahma. Wazazi wako, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wakiwa wamekasirika na wewe, umekasirikiwa na Allah, hupati radhi za Allah mpaka upate radhi za wazazi wako. Sasa anasema mudminul khamri wal mannanu bima a'ta, na yule mtu anaokuwa na sifa ya almannan, kusifia watu kwamba mimi nimekufanyia, nimekusaidia, wewe kazi yako ni kuomba, wewe hivi na hivi. Sasa wala adha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye aya hii, thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha. Almannu min aladha, ni kwamba ukimpa usimpe mtu ama vitendo vibaya ama maneno mabaya ama kumsikitisha ama mpaka asikie kwamba yeye ni mnyonge, mpaka umrisishe yeye ni maskini. Wewe ndugu yangu, unapotoa kumpa maskini, unajua anayokufanyia fadhila kubwa ni yeye kuliko wewe. Wewe ukimpa ni sadaqa, as-sadaqatu dafi'u al-bala, balaa zingekupata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutumia hizo sadaqa zikakuhifadhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema dawu mardakum bisadaqat, una wagonjwa, shida, matatizo, ungempeleka mgonjwa huyo hospitali, pengine upewe malaki ya bili ungetoa, lakini umpe maskini shilingi 20, 50, 100, mara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iwe sababu ya kupata shifa yule mgonjwa wako. As-sadaqatu sadaqatu, hiyo sadaqa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni shifa, ni dawa, dawu mardakum bisadaqat. Na siku ya Kiyama watakuja kuulizwa wako wapi wale walotoa kwa siri, mpaka mkono wake wa kushoto usijue kilotoa cha kulia. Uitwe wewe kwenye shida hizo, matatizo hayo, uwekwe chini ya arshi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe utoe tu shilingi moja. Hapa anaposema mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin, ni kama mtu aliyotoa shilingi moja alipe mara 700. Sasa huyu anayopokea kwako ni wewe unafanya fadhila, wewe kuchukua kwako shilingi kulipa 700, ama ni yeye anafanya fadhila? Maskini yule ndiye anakufanyia fadhila.
Sasa yule maskini akipokea, tayari wewe kwenye dua umeombewa. Sasa maskini akiwa amepokea, ayuha alahbabu fillah, amekutendea wema. Sasa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii alman, mpaka Waarabu walipokuwa wengine wamesilimu walikuwa wakijisifu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi ya Rasulullah tumesilimu, tumeamini bila hata kupigana na nini, si kama wengine. Sasa tumekusaidia, ni kama tumekufanyia ihsani wewe. Mwenyezi Mungu akakataa, akasema yamunnuna alaika an aslamu, wanakusumulia kwamba wao wameamini. Qul la tamunnu alayya islamakum, msione kwamba mmenifanyia mimi fadhila na ihsani na wema kwamba nyinyi mmeamini, bali llahu yamunnu alaykum, aliwatendea fadhila na ihsani na wema ni Allah. Nyinyi kule kuamini kwamba mmemwamini Mtume, mmejiaminia nyinyi, nyinyi ndio mnakuwa hamwendi motoni. Hasa na hii sifatul manni ya ahbabu fillah ni hatari sana kwa mtu muumini, na ni sababu ya amali zako nyingine zitakabaliwe na sadaka yako zitakabaliwe. Manake Mwenyezi Mungu anasema innama yataqabbalu Allahu minal muttaqina, sadaqa, sala, saumu, Mwenyezi Mungu takabal kwa wale wacha Mungu, si kwenye ucha Mungu ule kusikitisha watu kwa maneno yako, kuudhi watu kwa vitendo zako, yule maskini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataa. Ndio anasema ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha. Sasa hii almanni wal adha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kalladhi yunfiqu malahu riaa an-nas, ni kama mwenye kutoa kuonyesha onyesha watu, ni kama mwenye kutoa kwamba yuatoa yuafanya ria. Yule mwenye kuwa na sifa ya hii almanni wal adha na kuudhi watu ni kama mwenye kuwa yuatoa na yuatafuta tu watu wa msifu, na mwenye kutoa akawa akamsikitisha yule, akampa maneno mazito, akamudhi, ujue kabisa hule huna malipo, huna malipo, bal utakwenda utaingia kwenye ile hadithi ya Mtume wa sallam kwamba hao Mwenyezi Mungu hawaangalii kwa jicho la rahma, hawarahamu na nini, ni hatari sana. Ayu albabu fillah. Ndio Mwenyezi Mungu asema ikiwa huna, fadhali mpe mtu tu maneno mazuri, muombee dua nzuri, qaulun ma'rufun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Sadaqa utakayotoa lakini ina maneno mabaya machafu na nini, baada kwamba umetoa. Kipande cha pili hicho. Kipande cha tatu, lahum ajruhum inda rabbihim, malipo yao ni kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Na malipo ndugu yangu yanapokuwa yamenasibishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni malipo makubwa sana kabisa. Ni kama tulivyosema, kijana mdogo akwambie mimi kesho nitakupa pesa nyingi sana, mtoto tu kidogo, wewe unajua hapa ni 20, pengine ni 50, eh? Lakini akija multimillionaire Bill Gates ama nani hivi na nini, akwambie mimi nimekuona, nimeangalia una matatizo matatizo, shida, kuna kesho mimi nitakuandikia cheki mpaka utasikia raha. Uta expect shilingi 50 ama 100, pengine huko mamilioni 50, wewe akili zitakwenda huko kwamba mimi nitaweza kufanya biashara, anifungulie gari. Na ikiwa ni Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu anayomiliki kila kitu, akwambie mimi nitakupa malipo, nikupe cheki ambacho hakina end. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Bighairi hisab ya Mwenyezi Mungu ni kiasi gani? Ndio hapa anasema lahum ajruhum inda rabbihim, malipo yao wanayo kwa Mola wao wakiwa lakini wana sifa hii, alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, watoe Na shilingi moja unapotoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ujue ni kwamba ni kama deni umemkopesha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuna watu watakuja siku ya Kiyama wataona wametoa majabali ya thawabu. Ya Allah, mimi nimetoa, nimepata wapi haya yote mimi? Umetoa sadaka na tulikuwa tunailea ile sadaka. Hatusihawe ni benki pia kulelea na nini kila kitu kupa na interest na nini. Si kwamba mimi nitachukua shilingi 10 Mwenyezi Mungu atakulipa 10. Akasema yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat. Zile sadaqat uzilea wewe pengine miaka 10,000, 20, miaka 100,000 uko kwenye kaburi yako yalelewa, nazidi kwa kubwa, ukwenda kule ukienda utakutana na makubwa kabisa. Ndio anasema man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasanan fayudha'ifahu lahu adha'afan kathira. Nani atakayemkopesha Mwenyezi Mungu? Umefanya biashara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, biashara ambayo hata siku moja haileti hasara. Alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha falahu ajruhum 'inda rabbihim. Hapa ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amalun qalilun wa ujurun kathir. Mwenyewe Jalla Jalalu anavyojulikana siku zote, wewe ni kwamba fanya amali ndogo kwa malipo makubwa, na ni rahma na ni neema kubwa ya umma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba fanya jambo kidogo wewe malipo. Maanake zamani watu wakiishi miaka 1000, sasa wewe kila ukiishi una fursa ya kufanya amali zaidi. Sasa wewe watu wanaishi na miaka 50, 60, 70, lakini ndio Mwenyezi Mungu amewatolea Lailatul Qadri. Wewe ukaenda mbio ukazipata 10 tu, 83 and a half years of ibada, ukazipata 10, ni kama miaka 835 ya ibada bila kupumzika. Pata 10, pata 20, 1600 na umpata 30, nenda sasa malipo kwamba wewe miaka elfu ngapi ukifanya ibada, na kumbe mwenyewe umeishi tu miaka 60. Kwenye miaka 60 hayo toa 15 ya kubalighi, toa 15 ya kulala, toa mengine ya hospitali, toa pengine miaka kidogo sana. Lakini kila ukifanya amali ndogo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mfano Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Shetani yakuharibia mambo yako, umefanya makosa, anakwambia nimekuletea hapa mimi alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Fanya haji, nenda, mimi malipo yake ni pepo. Ayyamul bidh mfano ukifunga tarehe 13, 14, 15 ya kila mwezi wa Kiislamu, malipo yake siku moja ni kwa siku 10. Hizo siku tatu walipwa siku 30. Wewe kwa mwaka mzima utafunga siku 36. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema utalipwa mwaka mzima kwamba hukufuturu hata siku moja. Ayyamul bidh na ina dawa, mtu akafunga ni afya. Sasa na Ramadhani yenyewe alhamdulillah, raja kidogo tu na tena huenda mbio, fanye hivi kidogo Ramadhani. Man sama imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Tujue tu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye malipo yake ukafanya kwenye kutoa, ama iwe amali mzuri toto kabisa ndogo kabisa, anakwambia waman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Sayyida Aisha radhiallahu anha, na Aisha ameonekana ametoa kigrape anab kimoja tu hivi akampa maskini mmoja, akadharau akasema, kianabu kimoja hivi, kigrape kimoja tu kumpa maskini. Akamwambia, wajua kuna dharra kiasi gani kwenye hicho kimoja? Tahsabunahu hayyinan, pengine wewe kwako si chochote, wa huwa inda Allahi adhim.
Mwenyezi Mungu ni kikubwa sana, na atakilea na akilee na akilee. Sasa usidharau. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, la tahqiranna min alma'rufi shay'a, usidharau kabisa kwenye jambo la kufanya zuri, huna kabisa, hata kama utateka tu na ndugu yako Muislamu tayari ni sadaka. Sasa angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, hadithi ilipokea na Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu ardah, kuonyesha malipo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na si madhambi yetu kwamba yanatupeleka motoni. Rahma yake pepo na moto ni kwa rahma yake, umeipata utakwenda peponi, umeikosa utakwenda motoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, yule mtu ambaye alikuwa amekwenda kisimani akasimama na kiu ya ajabu, akaenda akapata kuingia akapata maji kunywa, akamwona jibwa lina kiu, akasema kiu nilokuwa nao mimi pengine naye huyu ni kama hivi, akamrahamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamsamehe madhambi yake yote na akamtia peponi. Kazi ndogo, dakika ngapi itachukua kurehemu jibwa? Kefa wewe ukamrehemu mtu anamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kefa mtu maskini aliyofunga kufika mpaka jioni hana cha kufuturu, ukamfuturisha wewe, akuombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hasa ni muhimu sana. Kipande cha nne, wala khawfun alayhim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba lahum ajruhum inda rabbihim. Hasa wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Wala khawfun alayhim min almustaqbali, yatakayokuja huyu mwenye sifa hizi aliyotoa kwa njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala bila mannan wala adha, malipo yake hapa duniani ni kwa Mwenyezi Mungu. Wala khawfun alayhim, huko anapokwenda in the future hakuna hofu, wala hum yahzanuna, ndicho kipande cha mwisho, na kwamba yale yaliyopita, watoto wake, biashara zake, mambo yake hapa duniani pia hawatohuzunika. Sasa wala khawfun alayhim, wanazuoni anasema min ahwali yaumi alqiyama, kwenye shida, matatizo, tabu zote, mtu mwenye sifa kama hizi aliyotoa kwa ajili ya Allah, hukutoa kuudhi watu, utakuwa umepata malipo. Wala khawf, akwambia Mwenyezi Mungu, na malipo yangu ni huko unakokwenda kunaogopesha sana. Alisema wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, uogope sana, usione ni hivi hivi. Hasa hapa anakwambia huyu mwenye sifa kama hizi wanaingia kwenye mawalio wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaopendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. La khawfun alayhim, la khawfun alayhim min ahwali yawm alqiyamati. Mwanzo kabisa anasema inda almaut, unapokufa roho inatoka, unapata malaika wanakuja wakusomea aya mzuri mzuri kwamba umepata radhi za Mwenyezi Mungu, wewe umefaulu. Waseme ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbik, irji'i ila rabbiki, rudi kwa Mola wako, radiyatan mardiya, fadkhuli fi ibadi, upate na wewe neema kama masahaba hapa, ubashiriwe pepo kabla kuondoka duniani, wadkhuli jannati, kabla hujaondoka hapa duniani. Ndio anasema Mwenyezi Mungu, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Wakati wa mauti anasema tatanazzalu alaihimul malaika, malaika wanakuja wakwambia alla takhafu, huko unapokwenda usiogope chochote, wala tahzanu, yale utakayokuacha nyuma, nyumba zako, watoto wako, ahali yako, usiogope, usihuzunishwe na chochote, tutakihifadhi sisi. Wa abshiru biljannati allati kuntum tu'adun. Mtume wa sana anasema mtu mwema haondoki duniani mpaka aonyeshwe yenda wapi. Pepo mazuri ulioandaliwa yote utaonyeshwa. Ndiyo yule tayari wewe ukishawekwa kwenye jeneza lako, ndio watamani, kadimuni, kadimuni, nipelekeni jamani, nipelekeni, nikimbizeni na mimi. Na mbaya aonyeshwe machafu aliyofanya yote na maovu yanaongojea kwenye kufa kwake, kwenye kaburi lake, huko siku ya Msinipeleke, niwacheni na mimi, yogopa. Hasa min ahwali yaumi alqiyama inda almaut raha. Hapo anasema fa amma in kana min almuqarrabina farauhun wa raihanun wa jannatu na'im, wa amma in kana min ashabi alyamini fasalamun laka min ashabi alyamin. Lakini hawa wenye sifa mbovu, wa amma in kana min almukadhibina ad-dallina, huko wakienda fanuzulun min hamim wa tasliyatu jahim waliyadhu billah. Hasa nasema wala khawfun alaihim, hawana hofu wanapokwenda huko inda almauti. Mwanzo safari inaanza hapa, shida na matatizo ya safari ya akhera inaanza pale roho inapotoka. Unaona malaika wa khairi, unaonyesha pepo, unabashiriwa pepo, unapata kinachoitwa inshallah Mwenyezi Mungu atupe sote husnul khatima, unapata hatima mzuri. Kuna wangapi wanaokufa huko kwenye sujudi? Allahu akbar. Amemwabudu Mola wake mpaka dakika ya mwisho, Mola mwambie nataka huko ukija kutana na mimi uwe huko kwenye sujudi. Na wangapi amekufa akilia, waliyadhu billah. Kinachoitwa suul khatima, waliyadhu billah, ni hatari sana. Hasa wala khawfun alayhim, kama umejipamba na sifa nzuri za kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wala hufuatilizi mabaya. Wala khawfun alayhim, usiogope unapokwenda huko. Min inda almauti wa min adhabi alqabri, ndugu yangu, kuna kuingia kwenye kaburi, waambiwa la khawfun alayhim, usiogope chochote. Malaika mwambie usiogope chochote. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema utaingia kule kaburini, unaona kwamba wewe itakuwa unapo kaburi. Subhanallah, watu ukishawekwa si tu kule kuwekwa hivi, uchimbwe tena, pengine kuchimbwe huko ndani, ubandikwe huko, ubandikwe mbao, hakuna kugeuka hivi wala hivi. Lakini Mwenyezi Mungu pale pale hukundua madda albasar, kaburi kama ile ile anaifanya raudhatun min riyadhil janna, kaburi kama ile ile wakorofi anawafanyia hufratun min hufari nirani waliyadhu billah. Na si mbali ndugu zangu, tunapozungumzia haya, wallahi kesho usiku mimi naweza kuwa ndani ya kaburi langu, wewe hivyo hivyo, si mbali, mara tu kidogo papa, maiti atazikwa lini? Ndio hayo. Sasa huyu mtu mwenye sifa mzuri kama hizi alioridhikiwa na Allah, anayosema la khawfun alaihim, kipande hichi akwambia inda almauti la khawfun alaihim wa min adhabi alqabri la khawfun alaihim. Kule kwenye kuingia kaburini hakuna, usiogope. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema utaletewa mtu kuwa sura mzuri, nuru ndani ya kaburi lako. Nani wewe? Ana amaluka salih, amali zako mzuri, salatul fajri yako, sadaka zako, Qur'ani yako, na zote ndiyo mimi nitakaa hapa kaburini nikupumbaze mpaka siku ya Kiyama. Kaburini sio utakuwa peke yako. Mtu mwovu atakuja mtu kwa sura mbovu za kushtua na kutisha. Nani wewe? Mbona utaogopa hivi? Ni kama umemwona nyoka, simba. Nani wewe? Akamwambia, mimi ndizo amali zako mbovu ulikuwa ukizifanya, umedharau hapa wewe kaburini. Hasa watu wema Mwenyezi Mungu atufanye miongoni mwao. La khawfun alaihim, hapa duniani anasema inda almauti, wakati wa kufa, la khawfun alaihim, na min adhabi alqabri la khawfun alaihim, na yauma almahshari, kuna siku tutatoka kwenye kaburi zetu baada miaka yote hayo kuishi ndani ya kaburi hapo, hayatul barzakhi. Na wa kwanza kutoka ni Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atatoka. Hasa watu watoke hali gani? Wajua utatoka tupu tupu ulivyoumbwa, bila viatu, jua limekurubishwa sana, matatizo, mamako mpenzi mzazi akukimbie, babako akukimbie, watoto wako wasikusaidie wakukimbie, mke wako akukimbie. Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawmaidhin Sha'nun yughnihi. Sasa inshallah tutaadhini, baada ya adhani tutaendelea kidogo. Kuna na akhuna hapa inshallah Sayyid Fayyad Al-Bundaini ndio atatumalizia inshallah taala. Naam, inshallah tulisema aya yetu tuliyoanza kuifasiri wiki iliyopita, alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, wenye kutoa mali yao kwa njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala kwa njia ambayo inafaa, kwenye mambo ambayo yanafaa, unapata radhi za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha, ndio tumefasiri leo. Lahum ajruhum 'inda rabbihim, malipo yao. Ujue wewe ukitoa watanguliza huko mbeleni. Wama tuqaddimu si lillah li anfusikum, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu 'inda Allah, utapata kwamba umewekewa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, amekufanyia kikubwa kabisa. Lahum ajruhum 'inda rabbihim wala khawfun 'alayhim. Tumeieleza la khawfun 'alayhim 'inda al-mauti, wakati wa kufa huna khawfu. Min adhabi al-qabri, na adhabu ya kaburi, waliyadhu billah. Usiwe na hofu wewe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio atakayekuprotect. Wa yawma al-mahshari, siku ya watu kufufuliwa, shida, matatizo, tabu, wewe upate call fulani wa fulani, njoo tuingie chini ya arshi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, uingie kwenye watu sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la yudhilla illa dhilluh, la khawfun alayhim yawma al-mahshari, kwa sababu umefanya hapa, umepata radhi za Allah. La khawfun alayhim yawma al-mahshari. Watu shida, matatizo, tabu, wanangojea hisabu zao, wewe uwe chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La khawfun alayhim inda al-mizan, wakati amali zinapandishwa juu ya mizani, matatizo, shida, waogopa, tetemeka, la khawfun alayhim, usiogope kabisa. Tayari wewe umepata bishara kwamba wewe ni wa peponi hapa duniani. La khawfun alayhim inda almururu ala sirat, pale kuna kuvuka diriji ya sirat, chini yake ni jahannam na yenyewe ni nyembamba. Waambie usiogope chochote, wewe tayari mambo yako yapelekwa na Allah. Ndiyo Sayyidina Abubakar walipoingia kwenye gharu Thawr pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia la tahzan inna Allaha ma'ana, usiogope, usihuzunishwe na chochote, sisi tuko na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La mwisho insha Allah Ta'ala, kipande cha mwisho cha aya hii cha tano, wala hum yahzanun, wala hawatohuzunika na kuhuzunishwa ala ma khallafu fi dunya, waliowacha duniani, iwe watoto wao, iwe mali yao, yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atayahifadhi yawe yanaenda kwa mambo ya kheri. Watoto wake Mwenyezi Mungu atamlindia mambo yako. Allah will protect the future and the past, ikiwa umefanya anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah nakhuna Fayyadh ndio ataendelea inshallah, ikiwa tumeteleza ya ahbabu fillah, ni ada wanafunzi, na inshallah tuna azma ya safari zetu za da'wa uzunguni na wapi. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusahilishie, atupe taufiki kuonana tena biidhnillah alkarim. Wa jazakumullahu khairan